Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante. Sisi kama TAG Online TV tuko mahala hapa kupata kujua machache tu juu ya maadhimisho haya ambayo yamekuwepo hapa, ikiwa ni kilele sehemu ya kwanza kwa upande wa idara. Mwaka 2014 ulitoa ahadi za kutoa ajira 35,000 kwa vijana kwa upande wa uchungaji. Na mpaka sasa kanisa la TAG, kanisa letu zuri, tumeona limeendelea kujenga vyuo mbalimbali vya uchungaji. Je, uamko wa vijana katika hili kwa uchungaji likoje mpaka hii leo?
Tunapozungumza idadi ya wachungaji ndani ya kanisa, tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi tuna wachungaji zaidi ya 15,800 na kutoka wachungaji 2,600 waliokuwepo huko nyuma miaka 16 iliyopita. Unaweza ukaona tumekuwa na ongezeko la wachungaji takriban 13,000 katika kipindi hiki cha miaka 16. Na hili ni jambo kubwa sana ambalo Mungu amelifanya. Na wengi ya hawa ambao wamekuja katika uchungaji sasa hivi ni vijana. Neno la Mungu linasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina roho wangu kwa kila mwenye mwili. Na hao watakaomiminiwa roho, Biblia inasema wana wenu na binti zenu watatabiri. Kwa hiyo hawa ni vijana, vijana hawa watatabiri, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana hawa wataingia shambani na kumtumikia Mungu. Na mimi nashukuru kwamba tunao vijana wengi sana wanaoingia shambani kumtumikia Mungu. Sasa hivi vyuo vyetu vya Biblia, vyuo mama vina karibu watumishi wanakaribia 3,000 na wengi kati ya hao ni vijana. Ila bado sijaridhika na kasi ya vijana wanaoingia kwenye utumishi, hasa ukilinganisha na population ya nchi. Kwa sababu population ya nchi sasa hivi wanakaribia watu milioni 62. Sasa katika 62, asilimia katika hao 76 ni miaka 34 kushuka chini. Asilimia 76, 34 kushuka chini. Na katika hiyo 76 kundi la vijana kwa maana miaka 14 mpaka 34 hapo, hao ni takriban karibu ni asilimia 33. Na 34 ni hiyo miaka ya 13 kwenda mpaka huko chini sifuri. Sasa kwa hiyo tunatarajia at least asilimia 33 ya viongozi wa TAG ngazi ya sehemu wawe vijana, asilimia 33 pengine hata viongozi ngazi ya jimbo wawe vijana, ya asilimia 33 ya viongozi wa idara mbalimbali wawe nini? Vijana. Lakini hilo bado hatujalifikia bado, na tuna kazi kubwa. Tumepeana maelekezo ngazi zote namna ya kufanya ili tufikie hapo, na naona utekelezaji unaendelea. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana wote wa TAG miaka 35 na kushuka chini, jitokezeni mumtumikie Mungu. Sasa hivi ninasikia malalamiko mengi hapa nchini kwamba hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira. Lakini Mungu ametoa ajira. Ziko ajira 35,000 za kuingia kwenye wito wa kumtumikia Mungu. Na mwajiri wake ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na anayesajili watu hao ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Na mimi naamini wako vijana kwa maelfu kwa malaki ambao wameitwa na Mungu, ila tu hawajaamua. Sasa ni wakati wewe kijana uliyeitwa na Mungu, hebu ingia kwenye hii ajira ambayo Mungu ndiye mwajiri mkuu, na hautajuta. Mimi niliingia nikiwa na miaka 21 kumtumikia Mungu.
Miaka 21 ndo niliingia. Mungu aliniita kumtumikia nikiwa na miaka 18. Sasa angalia, miaka 18 nimeingia kutaka kumtumikia. Mwaka wa 21 nimeacha vyote, nimeingia shambani. Sasa unavyoniona leo, kwani mimi kuna majuto gani hapa? Na wakati ule ukionekana wewe umesoma hata form 4 unaingia kwenye wito, watu wanakushangaa. Wanakushangaa. Sema huyu ana balaa gani huyu, ana mkosi gani huyu mpaka anachagua kitu kama hiki. Lakini Mungu aliniita na nimeingia. Kwa hiyo vijana, wito wa Mungu hauna majuto. Karibuni wanawake, vijana, mabinti wenzetu, karibuni vijana wa kiume, vijana wa kike, njooni mumtumikie Mungu. Mliosoma, msiosoma, njooni mumtumikie Mungu. Mungu anaita watu wa daraja lolote lile. Maana Mungu anaita wasiostahili, alafu yeye anafanya nini? Anawastahilisha. Kwa hiyo njoo kama ulivyo, Mungu amekuita, ingia, na Mungu atakuwezesha na Mungu atakutana na mahitaji yako. Amen.
Asante sana.
Malizia askofu, naomba usitengeneze tu.